Wapendwa wasikilizaji wa redio ya TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi Aprili mwaka 2024, juma la pili la mwaka B wa kanisa, tukiwa bado katika kipindi cha Pasaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 17 hadi ya 26, na somo la Injili kutoka Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 hadi ya 21. Na sasa tusikilize Injili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakaonekana. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, katika somo la kwanza tunapata simulizi la mitume kukamatwa. Hii ilikuwa sio mara ya kwanza, bali ni mara ya pili kwa kile walichokatazwa kutangaza kwa watu. Ndugu zangu wapendwa, mitume wangekamatwa zaidi na zaidi, bado wangeendelea kutangaza juu ya Yesu Kristo mfufuka. Jambo hili linachochewa na nguvu iliyokuwa ndani yao, yaani nguvu ya Roho Mtakatifu, na mitume kutumika kama vyombo kufikisha ujumbe kwa watu. Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, tunafundishwa ujasiri, hasa tukiwa tunatetea imani yetu katika Kristo. Tunapaswa kuwa na ujasiri wa kunyoosha mambo ya kweli bila kupindisha ukweli. Jambo la pili, tunafundishwa kuwa tukubali kuishi katika miongozo mintarafu imani na jamii zetu. Jambo la tatu, kuwa mashuhuda wa Kristo kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Maneno haya kutoka kwa Mtume Petro na mitume wenzake yasikike kwetu pia kuwa imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 29. Sehemu ya Injili imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaipata katika sura ya 3 aya ya 16. Tunapata mwaliko wa kutambua upendo wa Mungu kutupatia mwanaye tena wa pekee. Mwaliko huu ni kuwa wale watakaomwamini na ikiwa mioyo yao imefunguka kumpokea yeye tu. Ndugu msikilizaji, sehemu hii inatupa mafundisho mawili msingi. Fundisho la kwanza, mwanzo wa ukombozi umelala katika Mungu. Sisi waamini mara kadhaa tumekuwa na picha ya Mungu kuwa ni mwenye hasira, asikilizi, mgumu, mkali na mengine ya kufanana na hayo. Kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tunaona kuwa Mungu aliyebadili mitazamo yetu, fikra zetu juu ya Mungu Baba. Hivyo yote yalianza katika Mungu na yatatimia katika yeye. Yatupasa kuelekeza fikra zetu kwake. Mungu anatusamehe makosa yetu bila kuhesabu. Rejea waraka wa mtume wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 19. Jambo la pili tunalofundishwa ni kuwa Mungu ndiye chemchemi ya upendo. Tunashuhudia hilo hasa tunapokuwa nyumbani kwa Mungu, tena tukiwa watoto wapendwa, anayetukumbatia kwa dhati ikiwa tunafuata mwaliko wake. Kinyume chake, tukiwa watu tusiotii na wapingaji wa mwaliko wake, ni wazi kuwa hatuwezi ona upendo wake ukimiminika kwetu. Ndugu zangu, Mungu daima hatuachi sisi, bali ni sisi ndiyo tunamwacha yeye kwa mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu na kutotimiza wajibu zetu. Hivyo tunakosa kuonja upendo wake. Mtakatifu Agustino wa Hippo anatufundisha kuwa Mungu anatupenda kila mmoja wetu kana kwamba kulikuwa mtu mmoja wetu kupenda. Ndugu wasikilizaji, sehemu ya pili ya Injili tunaipata sura ya 3 aya 17 hadi ya 21. Tunaalikwa kufahamu kuwa ipo hukumu ikiwa hatujaenenda vyema katika pendo la Mungu. Kwa kuwa mwaliko wa Mungu daima ni sisi kuenenda katika wema, na yeye ni wema wenyewe, ndiyo upendo wenyewe. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee katika kipindi cha Pasaka tunajifunza upendo wa dhati kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu tunapoutazama msalaba. Ndugu wasikilizaji, ni ukweli kuwa Mungu anatujalia sisi kushiriki upendo wake, kwani matokeo yake ni furaha katika mioyo yetu. Tunakosa fursa hii kwa kuwa mara nyingi tunaingia dhambini. Yesu Kristu anakuja kututoa dhambini. Wale ambao hawapo tayari ni wazi wataipata hukumu yao kutoshiriki kama watoto wapendwa wa Mungu. Mtume Paulo anatuambia kuwa tukiwa dhambini tunakosa nuru. Rejea Waefeso sura ya 5 aya ya 13. Yesu Kristu mfufuka ndiye anayetuongoza na ndiye mwanga wa kweli. Hivyo ndugu wasikilizaji, tukiwa bado katika kipindi cha Pasaka, tukifurahia ushindi wake Bwana wetu Yesu Kristu ambaye anakuwa mwanga wetu ang'avu, akituangazia njia ya kwenda kwa Baba, tuombe basi atupe ujasiri wa kutetea na kuishi kadiri ya maagizo yake, na tuwe na tamaa ya kushiriki katika uzima wa milele, tukionyesha upendo kwa Mungu na upendo kwa sisi kwa sisi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Vincent Andrea Kapaya kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, nayesoma teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Asanteni kwa kunisikiliza.